Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jengo hili lilijengwa likaishia usawa wa renta, lakini mnamo mwaka jana mwezi wa tatu tulipewa shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu, na hizo milioni 50 ndio zilianza kufanya ujenzi kuanzia usawa huo wa renta mpaka kufikia hii hali tulionayo, na tukawa tumebakiza milioni 1,800,000 ambazo zilikuwa zimekaa kwa ajili ya malipo ya fundi. Kuna kazi ambazo alikuwa anahitajika amalizia, akimalizia finishing alipo hizo pesa. Lakini kwa kuwa TUWASA walikuwa wametuahidi ujenzi huu watatoa shilingi milioni 30 na mwanzo walianza kwa milioni 16. Tuliendelea kuwaomba, tumeomba zile pesa na ndio wametuletea hizi pesa leo milioni 14.
Kama taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi ndani ya eneo la manispaa ya Tabora, tunatoa pia huduma ya ambayo tunaita ni kurejesha kwa jamii, ile CSR kwa maana ya Corporate Social Responsibility, ambayo sisi baada ya kupata maombi ya kijiji cha Igambilo kwamba kunahitajika kujengwa zahanati, na sisi tulijiona kwamba ni sehemu ya kijiji cha Igambilo, sehemu ambapo na sisi pia ukiacha kuwa na chanzo cha maji, lakini tuna watumishi ambao wanakaa kwenye chanzo cha maji, na hii pia itakuwa ni sehemu yao ya karibu sana ya kupata matibabu in case inapotokea jambo la kiafya. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameeleza, tulitoa ahadi ya kuchangia shilingi milioni 30 jumla, na awali tulichangia shilingi milioni 16, na leo ndugu mkurugenzi, tunakukabidhi rasmi shilingi milioni 14 ili kumalizia ile ahadi yetu ya shilingi milioni 30. Tumetembelea, tumeona jinsi ambavyo kazi hii inasimamiwa vizuri, hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba tuko kwenye finishing. Kwa hiyo tunaamini kwamba shilingi milioni 14 ambayo ofisi yetu imetoa itasaidia kutoka hapa ambapo walikuwa wamefika, angalau sasa iweze kusogea kwa karibu, na ikiwezekana ndani ya muda mfupi basi iweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa Igambilo.
Hichi kijiji cha Igambilo, zahanati hii itakapokamilika itaweza kusaidia Watanzania wenzetu ambao ni wana Igambilo zaidi ya 1300. Unaweza ukaona umuhimu wa kukamilika kwa jengo hili. Kama ambavyo imeelezwa, sisi serikali tayari tumesha play role yetu, japokuwa ni wajibu wetu kuendelea kuhakikisha linakwisha, lakini kipekee kabisa na mimi niungane na wenzangu kuishukuru sana serikali na hasa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.